Peana maoni yangu kwa ile mkutano ilifanywa Raila Odinga sijui ya Azimio, ile walikuwa Kasarani, na Kasarani ni Kisirani. Na ningeuliza wana Kenya tuangalie kwa makini, pole pole, tukiwa watu sober, tusibebwe na siasa, lakini tutumie ubongo yetu, kwa sababu tumezaliwa, tuna macho, tuna masikio. Hiyo mkutano ambaye ilikuwa huko, ya kwanza is a fake statement ilitolewa huko. Ya kwanza, kama ni mawiano na kama inasema is a national party na ni ya kuunganisha watu, I disagree with that, kwa sababu that's ODM affairs, that's affair from one region, kwa sababu wale walikuja kuaddress hiyo wengine kama Governor Kimemia, you know, it's very sad. Na kina Murathe hata hawajijui hao wenyewe, wanasema tulidanganya watu wa Mount Kenya ati Raila ni mubaya, na sasa tunarudi huko kuambia watu ati Raila si mubaya. Conmen, unaenda kuambia nani? Kimemia, kwako kama governor ulishindwa kudeliver kiti ya MCA, kiti ya MCA kwako, kiti ya MCA one ward. Where are you going to convince Kikuyus or Mount Kenya for what you did? Na ujuage wewe, unajua wewe ulikuwa PS. Watu wakikufa wewe ulikuwa PS. Na hata 2013 haukukuwa pamoja na Uhuru, haukuwa unataka Uhuru. TNA Jubilee uko unataka, ulikuwa na mpangilio wako ya kando ya vile utarudi pesa na vile utaiba pesa na vile utawaangusha. Mlikuwa na candidate wenyu wa kando, wewe Kimunya. So ile kitu ya ajabu, mipangilio yenyu yote, gavana wa Nyandarua Kimemia, wewe unashindwa kudeliver kiti ya MCA na unatokea kusema ati utaenda kubadilisha msimamo yako kwa Wakikuyu. Wakikuyu gani? Wewe Murathe, kiti yako uliuza pesa kwa Macharia, kwa Royal Media. Wewe hata kamati ya mazishi hakuna mtu ataweza kukupea nafasi uongoze mazishi, because you just want somewhere pahali utakoni na ukule pesa kwa watu. Kama huwezi ongoza mazishi, kama huwezi chaguliwa hata MCA, unadanganya Raila Odinga ati nyinyi mtarudi Mount Kenya kuambia watu tulikuwa nadanganyana Raila ni mubaya, lakini sasa ni mzuri. Shame on you. Hiyo ni ile nasemaga nugu huona kundule la mwenzake halioni kundule lake vile lilivyo. We are seeing you as Kenyans. Azimio hii mnaenda kutuambia siku hiyo. Baada ya hiyo imekuwa ni vita kubwa. Barabara zetu kutoka mkutano ya Kasarani kwenda mpaka town, driving mirrors zote zilivunjavunjwa za magari za watu. Everything on the road was looted. Matusi, mashambuliano. Hiyo ndio serikali tunasema ati mawiano, mawiano ya kitu gani? Right now people are crying. Wale hata 207, 208 nyumba zao ziliingiwa na nguvu. Saa hii inasemekana hakuna kulipa, walijiseti bei za nyumba. Sasa hiyo ndio serikali mnataka kusema ikuje iweze kuongoza nchi yetu ya Kenya, pahali watajiwekea bei ya manyumba na kuchukua nyumba za watu na nguvu. Surely, is that the direction? Hiyo kina Murathe mnataka kutuambia? Is that the direction? Nyumba zenyu mumeiba. Wewe Murathe, nani, tunajua. Ulikuwa bankrupt. Umekuwa broker ya Chinese. Umenunua hoteli Malindi kwa sababu mahoteli Malindi inauzwa kama kupeanwa kwa sababu hakuna utalii huko. Umeenda kununua nyumba huko.
Umejenga flati kwako ambaye wewe ulikuwa mtu bankrupt. Unarudi kuzungumza mambo ya ukabila. Unazungumza mambo ya Kikuyu. Unazungumza mambo ya Ruto mbaya. Mkiwa na Kimemia. Hamjui sisi wa Kikuyu wa Rift Valley tuko wangapi hapa? Wakati tulikuwa na shida hatukumuona nyinyi. Sasa mnazungumza mambo ya Kiambaa. Wewe wakati ulikuwa PS Internal Security, Governor wa Nyandarua, I've been saying you failed. The people who died, the blood is on your hands. Wewe haukusimama kuamua. Where were you? You are just looting by that time. Watu wale wanazungumza mambo ya Kiambaa, unazungumza mambo ya Naivasha, unazungumza mambo ya ile mliwa watu ya Mathare, watu ya Kibera, Nairobi, ile watu walikufa na sehemu zingine ya nchi. Ukabila yenyu ni hiyo peke yake ya kujaribu kufuruga na kuzungumza mambo ya Kiambaa. Sisi ni watu wa Rift Valley and we are saying wakati Uhuru na Ruto walikaa pamoja na tukarudiana na tukapanga mambo ilikuweko, Ruto hakuwa anapigana kiti ya president. Uhuru hakuwa anapigana kiti ya president by that time. Hiyo ilikuwa ni watu wengine walifanya hii mambo yaharibike kwa sababu ya watu kama wewe, gavana wa Nyandarua. Ndio mlifanya hiyo vita ikue huko, na mkakula ile pesa na mkakula damu ya watu. Saa hii mkutano inasemekana ya mauano ndio anawaambia hii kuwa Kasarani. I agree with the Speaker Muturi. If you get the list, hiyo watu yote ni waliiba pesa ya COVID, billionaires. They are the people there. Hata wengine wana kutoka Meru wana nywele nyeupe na hawezi kuogopa hata kuiba. They stole. Na watu wetu wakakufa. Our people died. You have money in the pocket ya kuweza kufund mikutano. And our people died. And people are dying even now. We cannot even be able to buy the medicine ya kuzuia ugonjwa wa COVID. We are just being given as donors. Donors ndio wanatupea. Sisi we cannot even be able to buy. Nchi na serikali ambayo haiwezi kuchunga watu yake kwa ugonjwa ya COVID. Na tukipewa dawa mkauza ingine Tanzania na ingine mkauza sehemu zingine dawa. Sasa mnaenda huko ati uwiano, mtuambie mambo ya uwiano. You are thieves. You are criminals. Na tunauliza rais yetu, our president, don't let yourself down. Wewe ulisema 21 days watu walikuwa wameshikwa. You have never talked about it. Hata wakati unakuja kuaddress mambo ya nchi kwa bunge, haukuzungumza mambo yake. We thought you could have addressed that. Hao ndio wako pande ile ingine, kwa sababu kwa Raila iko sanitizer, wanaenda kuwa sanitized criminals wale wako huko. Kwanza hasa Wakikuyu na watu wengine magovernors wako huko. They are all thieves. Kiraitu wako na kesi karibu ine waliiba mpaka na watoto yake, mpaka na bibi yake. Ako na kesi ine. Alipojaribu kusimama independent kidogo namna hii, akaambiwa kesi moja iko tayari, unataka kuja kuanza hiyo kesi kugani, akarudi chini, akapotea. We know ile threat iko. Mtu akisema kitu unakimbizwa. Na tunauliza rais wetu, don't see that you want the election. Election hii, it was won by 8 million people. It's not you. It is the people who voted for you. The things you are doing on dictatorship. Iko wimbo inasema ya Kikuyu, hakuna yule atakalala kwa sanduku kama hajalipa deni ya ile mtu aliumiza. Haufuati katiba, mambo ni kifua, mambo ni dictatorship, kwa sababu now it's about you. You. It's not about other people who made you to be there. MCA made you to be there. Supporters wa bunge walifanya hiyo kuwa huko. Unamaliza bunge yote, unachukua watu, unapea opposition vile unataka. Everything. Hata sheria ya katiba hutaki kufuata. Your Excellency, you are still saying ati mambo ya BBI. My God, what is the problem with you? You're still saying mambo ya BBI. Which BBI? Kivuitu nani, Electoral Commission inazungumza mambo ya uchaguzi ya 2022 ya mwezi wa 8. Wewe unakuja unazungumza mambo ya BBI.
Kama ni nchi hii hamtaki ifanye uchaguzi, tell us. Msipite kando kando. Na kama unataka kutumia kifua kuongoza nchi hii na kifua na madaraka ile mmepewa ya kuongoza jeshi, basi mtuambie. But don't talk things that are not possible. IEBC saa hii inazungumza nini? Kununua balloting papers, kununua masanduku, kutrain watu, and yet now up to now don't have enough money. Mnatuambia mambo ya BBI. BBI we must go referendum kwa sababu inagusa katiba. Why can't we talk the truth? Why can't you president the country together? You promised Kalonzo utamwachia. He was very happy, jumping everywhere. Today umeacha Kalonzo. Mudavadi ukaenda huko kwa mazishi ya mama yake, ukamwambia ni nyinyi sasa na ni wewe. Ukalala huko mpaka saa 11 mkiwa naye ukipromise yeye. Sasa pandi umepromise Raila. Sasa is that not dividing the country? Surely. Unaitakika uwe na msimamo kwa sababu wewe term yako ya miaka 10 tumekupea kwa njia mzuri. Umalize term yako. Hakuna katiba imesema siku ya National Day wewe ukiongea ukimaliza upe Raila Odinga. What are you showing us? You are bringing confusion. You are bringing tension in this country. Kwa sababu hata DP kama angepangiwa na ile watu yako wanapanga wa OP kina Kimemi, kina nani, kina Kibicho na kina Matiang'i, wala pangie program. Kama wangepanga program na waseme Ruto akichukua atakaribisha huyu, atakaribisha huyu, alafu atarudi akukaribishe. But because wale wako na hiyo infrastructure ya nchi wanajua it's not possible kufanya siasa on national day. It is your speech, not national day, ya kuanza kuchanganya mambo mengine. Na mnapanga na Raila, wewe mwenyewe umpee mwisho na atukane Ruto. Wewe unasema unaunganisha watu, Your Excellency, rais wetu. Hiyo ni kuunganisha watu surely? Na huyu kumpea lazima atukane Ruto. Mambo ya hoteli, sijui mambo ya nini. Raila, Uhuru, amjui koko kotini, iko koti. Hiyo kesi ilienda kotini, innocent buyer, Ruto bought it in a light way. Kutoka hapo ikaenda kwa Land Commission, hiyo mambo ikaisha. So mnataka mtuambie the government you want ile inakuja, mnataka muanze kunyang'anya watu vitu yao. And I won't promise you Uhuru Muigai Kenyatta, hata wewe mashamba na nini hii wanaliaga sasa, wamejiweka ngozi ya kondoo. You are going to be in the problem na mashamba yote ile ilimilikiwa na baba yako. These people, and I told you, you cannot work exactly with these people. Huwezi kubadilisha milioni na ile nini yake ya Kongo. You cannot. Ilikuwa mwende mshikane huko Kasarani. Jubilee ikahepa. Ilipo alisema namna gani? Hataki kushikana na Jubilee, iko na wakora na iko na wezi. Ni nani anaongoza hiyo serikali? Si ni wewe? Hii watu wataanza kukulima, na wakiingia the first thing ni kuhakikisha ile mashamba wanaliaga kila siku ya Mombasa, Kilifi, Lamu, Nakuru, everywhere, they will put you in the box. The same people. Hata ukiwapaka mafuta gani, they will still put you in the court. Na kama hiyo serikali inakuja ni ya kurevenge na kukimbiza watu na kujipangia rent ya nyumba na kujipangia mambo ile ingine, then I think there's a problem. Raila Odinga, if you respect others, you'll be respected. Lakini kama uheshimu deputy president wa Kenya, kila kitu ukitamka ni muna mpango ni kutukana yeye, ni kumwita mwizi. Mimi nataka niulize wewe Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta, I want to ask you, hii watu yote wametajirika kutoka Kenyatta, the founder of this country, na marais wao wote wametajirika na mamilionea hiyo ya Seru na wale wengine wote. I want to have a record. Walienda Ulaya wakafanya kazi wakatajirika wakaleta pesa hapa. Nobody went out of the country to bring money here. Nobody alienda nchi akaleta. You looted this country. You looted this country. You did business with this country. Mashamba ilikuwa ni ya Wanakenya. Biashara ilikuwa ni ya Wanakenya.
Mnaambia watu hapa don't trade if you are an officer wa serikali, and you are trading with the same government. You are trading with the same government. Ile pesa yote mmenyakua, hamukwenda kuleta pesa. Na nataka nijue ni nani alienda nje akaleta pesa. Hiyo mambo ya COVID, rais alisema 21 days, akakuta watu wake wanamuhusu na nini wako ndani, na hata hatusikii ile pesa ilichukua parking yetu London na ikauzwa 7.5 billion, ilikuwa ni wana Kenya, ikauzwa na familia hiyo. Hamzungumzii, mnafikiri tumesahau? Hii mambo mnaliaga ya mashamba kila siku, mnafikiri tumesahau? Mambo ya railway gauge line, pahali pesa inawekwa na wapi China, na we know all things. Fuliza tajua ni za nani yote. You are milking Kenyans right and left. Mnaweka fereji ya kuweka maji pandi hii, pandi hii ni ya kutolea damu, yaani mtu asikufe, lakini awe tu yeye ni production yenyu. Nowhere where you came and make business. Ruto can explain where it is business. Anajua biashara yenu, anajua biashara yake ile amefanya. Na nimesema kila mtu ana haki kufanya biashara, na nyinyi mlifanya na nchi hii, lakini mnatuonesha huyu mwizi, huyu mwizi, na nyinyi kundule lenyu hamulioni. You want to for this country to have peace. Murathe na Kimemia, please keep off the politics, kwa sababu hamuelewi. You are drunkard with power and money. Kiambaa, Kiambaa, Kiambaa. Uhuru alikuwa anapigania kiti ya president. Ruto alikuwa anapigania kiti ya president. The same people wanawekaga ngozi hii, wanaweka ngozi hii. They are the same people doing the same thing. Juzi rais alikuja hapa kwetu kifungua mambo ya city. Huyu mnamshambulia rais mkiwa na Raila Odinga, deputy president. Wakati alikuwa waziri wa kilimo, fertilizer ilikuwa elfu ngapi? Mbili. Mbegu ilikuwa Kenya Seed, mbegu mzuri. Alipomtoa huko kwa fitina Raila Odinga, wakamtoa huko akiwa ODM, wakamsukuma kwa nini? Kwa elimu ya juu. University ilizivuka sana na shule ikaanza kufanya mzuri sana. So he has a track record. Nyinyi tuonesheni track record ni gani? Unakuja kusunga mkituambia maneno, what have you done for that? Kina Kimemia huko Rute. Eh? Hao wengine ni huyo, wamerutu wote. Can we see track record? Na Uhuru aseme track record yake, legacy yake. It's legacy for 8 million people who voted for him, plus MCA, plus waheshimiwa members of parliament. It's not about you. Why, when we were outside, you not make it? You made it when you were elected by us. So don't say your legacy, say our legacy. Na hata hiyo aibu ilikuwa huko ati mnaenda kufanya coalition na uwiano hiyo. Haingewezekana. Wajumbe 15 ndio wanaenda huko. Watch the step. Na mimi nauliza Deputy President, hiyo mpango ilipangwa National Day, isivunje roho yako. Be focused, go to the people. The people have vote. Na wale watu wanasema wasiwasi ati hii ni deep state, ni system, wataiba kura. Hakuna. We are there and nobody will steal our vote. Hakuna. UDA vote zao tutaziangalia kwa makini na tutasimamia. Na international tumewaita wote, mpaka watu ya ICC Hague tumewaita, wako tayari hapa. They are looking for the data ya mambo ya wizi, kwa sababu hiyo ndio mpango wameshindwa. Wanafikiria wanatumia kifua kwa kila kitu, hata hiyo watatumia kifua kwa kuiba kura. I won't promise you Kenyans, hakuna mambo ya kuiba kura. Tusimamie kura yetu kwa njia inatakikana. Kama una sign, ule mwingine ana sign, mtaibia wapi? Labda ile mnaibagia kwa shamba huko na ni pande moja. Province moja hii mtaweza iba hivi, mfanye vile mtafanya. Lakini where Kenyans are, tutachunga kura yetu. Na ile kitu tunaongoza sana kwa kusema tunataka amani kuliko kitu kingine yote. Anybody can be a president of this country, but the priority is peace. Sisi tunataka amani. And that's why I'm hating so much hiyo governor wa Nyandarua na kina Murathe na hiyo grupu zao, kwa sababu wanakaa huko, wamenunua mashamba, wameibaiba hapa, lakini wanakaa sehemu hiyo ya Nyandarua na pengine. Hapa sisi tunakaa na kabila zote. Wewe Uhuru Muigai Kenyatta ulituambia wewe openly tulipokuja hapa Ngata kwako, Ulisema you can choose a friend but you cannot choose a neighbor. Ndio kanaambia lazima tushikane, tukue pamoja. Ruto naye akasimama akaambia watu yake lazima tupeleke kura zetu Mount Kenya kwa milima. Wakamwambia hakuna, tumekosana, hatutapeleka huko. Akasema hata kama ni kutumia mashini ya pampu ya maji, maji itapanda iende wapi? Mount Kenya. Wewe lile unakuja kuanganisha hii watu, kuwapiganisha. Ruto hana watu. So if you take the government, you want to say hii ingine kama utaweza kuchukua serikali, watu wengine wataweza enda wapi? You revenge. This country will not be together anymore. Kwa sababu lugha yako na matamshi yako na miaka yako haipelekani na matarajio ya Wanakenya. You want peaceful country. Na Rift Valley mukae kwa moja. Hata mkiambia maneno gani. And I'm happy for Rift Valley for now. They are so patient, they are so quiet. Nyamazeni, kuna wakati mdomo ni mzuri kama imefungwa. Lakini mjue kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Kuna mambo huanza na inakuwa makubwa. Hii tumeanza chini ya kuunganisha watu na kuweka watu pamoja, itakuwa kwa mambo ya kuunganisha sisi. Sasa ningesema wana Kenya, don't incited. Nyinyi mlikuwa Kasarani, vunja vunja vitu za watu, driving mirrors za watu, kutukana watu kwa barabara. Hiyo ndio inaharibu siasa yenu zaidi, kwa sababu watu wanaona tisho ya serikali ambayo itaweza kuja baadaye. God bless you. God bless Kenya.